Yes, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Na udha wako naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco, lakini wanaonipa nguvu ni Uhuru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1 katika floor namba 2. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania kwa usalama na uhakika zaidi. Ndani ya studio za Data Sports tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Na shukran sana.
Karibu sana.
Yeah.
Yes, karibu tuwe sako kwa bako mpaka pale tutakaposema kwamba tumefika tamati.
Hapana shaka. No problem.
Ndio bana, story tu kidogo.
Haina shida. Yeah.
Raundi ya 5 katika mashindano ama kombe la shirikisho barani Afrika imetamatika.
Yeah.
Timu zote 16 wamemaliza raundi ya 5, lakini kubwa zaidi ziko timu ambazo zinaonekana tayari zimeshafuzu hatua ya robo fainali, ikiwemo Yanga Afrika Tanzania, lakini pia US Monastir.
Finally, yeah.
Yes, kubwa zaidi bwana, pia tunataka tuangalie hizi timu zina injini, namaanisha viungo.
Yeah.
Kuna wachezaji gani wa nafasi hizo za viungo ambao wamefanya vizuri kweli kweli kufikia raundi hii ya 5?
Swali zuri, ni kweli kwa sababu katika soka eneo mojawapo linategemewa sana ni eneo la kati.
Ndio. Watu wanasema injini ya timu.
Ni kweli, wengine wanasema injini, wako sahihi kwa sababu eneo la kati kwa maana ya viungo pale katikati ndo wanaweza kuidictate timu, kuiwezesha timu ichezeje, hasa katika kushambulia, lakini pia katika kuimarisha ulinzi, kwa sababu unajua watu wakati wamegawanyika, eh?
Ndio.
Au wakati kuna wakati wa kushambulia, kuna viungo wakati wa kushambulia, alafu kuna viungo wakati wa kuzuia.
Ndio. Ndio. Wa kuzuia. Yes.
Lakini kwa soka la kisasa mara nyingi timu inaposhambuliwa basi kuna hao wa kuzuia wanarudi, lakini na wale wa kushambulia pia wanarudi kwa nafasi tofauti tofauti.
Ndio. Yes.
Kinyume chake pia ni sahihi, wanaposhambulia pia wanashirikiana kwenda kushambulia, ijapokuwa wale ambao wana majukumu rasmi ya kushambulia wanakuwa wanaenda mbele zaidi kuliko hao wengine wa kuzuia, kwa sababu wao hawezi.
Ndio.
Kwa mfano, kunakuwa na kiungo mmoja wa ulinzi ambaye anatakiwa aweze kuanticipate, kukadiria mipira hatarishi ya kuja kwenye eneo lao. Yeye anakuwa haendi moja kwa moja akanogewa akaenda kabisa kabisa, kwa sababu inaweza kanyang'anya mpira kule ukapigwa ghafla, ikaja shambulizi la kushtukiza ikawa tabu, kwa sababu anaweza akazidiwa idadi ya wachezaji kwenye eneo lao la ulinzi, ikawa hatari.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo wao wa ulinzi pia wakati wanakwenda kushambulia hawaendi wazima wazima kihivyo, wanaenda kimachali kwa lugha nyingine.
Ndio.
Lakini all in all, kama ulivyosema, hapa kati ndipo ambapo anaweza kaifanya mechi pia ivutie au iboe, yani isivutie, kwa sababu ufundi pia mara nyingi unaanzia pale udambwi dambwi, kwa sababu maeneo mengine ya uwanja wahusika wapate nafasi sana kufanya utundu.
Ndio. Okay. Ndio.
Mfano walinzi, walinzi kufanya fanya utundu utundu, makocha wengi hawapendi, kwa sababu unaweza ukaihatarisha timu.
Okay. Ndio.
Kosa moja linazaa bao. Afadhali wa katikati hapa wanaweza wakafanya hivyo. Kwanza wana nafasi hiyo kwa sababu upo uwezekano wa kujirekebisha timu kinyang'anywa mpira, lakini pili wanafanya hivyo ili kuwatamanisha wachezaji wa timu pinzani wawajie wao kwa idadi ya zaidi ya mmoja, maana yake wanatengeneza nafasi, maana yake wakitoa mipira kule ilete matunda.
Ndio. Ndio.
Kwa ufupi naweza kusema hivyo, maelezo hapo mengi kwa kina, nitakulia muda wako. Sasa bora nitoe hiyo summary. Lakini kwa sababu hiyo sasa kusema kwamba ni wepi wanaonogesha pale eneo la kati, hilo swali lako ni sahihi.
Ndio.
Sasa mpaka sasa baada ya mechi tano tano za hatua ya makundi ya kombe hili unalolisema la shirikisho CAF, ambapo Yanga ameshafuzu hatua ya robo fainali, US Monastir na klabu nyingine kadhaa, wakati zikisubiri kukamilisha mechi raundi ya sita.
La shirikisho, ndio. Ndio.
Mpaka sasa wachezaji ambao tunaweza kusema wamefanya vizuri, kipimo sahihi cha kusema kwamba wameng'arisha pale kati, kipimo kizuri zaidi ni pasi.
Ndio. Okay.
Yes, kwa sababu kwenye magoli wao wapimwi sana kihivyo, lakini pasi inaweza ikawa ni kipimo kimojawapo cha kusema mchezaji fulani amenoga sana, ameng'ara sana kufikia hii raundi ya tano.
Ndio.
Wachezaji hao kwa haraka haraka, namba moja anayeongoza kwa pasi mpaka sasa ni Mohamed Rabi Hirmat, huyu wa klabu ya FAR Rabat ya Morocco.
Okay. Ndio.
Mpaka sasa huyu mwamba mechi sitano yeye peke yake ameshapiga pasi 336.
Ndio.
Huyu ni namba moja katika viungo pale, lakini anakwenda kwenye kiungo, lakini kiasili yeye ni beki.
Ndio.
Anapanda anafanya majukumu ya kiungo, lakini kiasili yeye ni beki na mashambulizi yanaanzia kwake, na ndio maana nimesema soka la kisasa kuna mnyumbuliko mwingi kwenye mechi.
Yeye ni beki, yes.
Huyu ni wa FAR Rabat. Anayemfuatia ni kiungo sasa kiasili Anaitwa Mohamed Esobi wa klabu hii ya FAR Rabat. Mpaka sasa huyu mwamba ameshapiga pasi 324. Kwa hiyo wa kwanza, wa pili wote wanatoka klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Watatu, utapenda kusikia hapo bila shaka.
Ndio.
Watatu ni Yannick Litombo Bangala wa Young Africa.
Yanga Afrika. Yes.
Yes. Yeye mpaka sasa ameshapiga pasi 242. Yeye ni watatu.
Okay.
Watatu katika timu zote 16, sio tu kwenye kundi lao, timu zote 16 zilizopo katika hatua ya makundi na baada ya kuchezwa hizi mechi tano.
Ndio. Okay.
Hatujui baada ya mechi sita zitakapokamilika, lakini Litombo Bangala ni watatu. Wanne kuna mchezaji huyu wa klabu ya Marumo Gallants inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini.
Ndio.
Yeye anaitwa Selimpilo Ngema. Yeye mpaka sasa ameshapiga pasi 221.
Okay.
Ila kwa kugusia kidogo, Bangala katika zile pasi 242, asilimia 75 amezipiga katika eneo la upinzani.
Okay.
Kwa lugha nyingine, asilimia hiyo 75 katika pasi 242, tunazungumzia wastani wa pasi 182 amezipiga katika eneo la upinzani. Maana yake yupo eneo lile ambalo wanapatikana kina Mayele, kina Aziz Ki, kina Jezu Moloko, kina Lomalisa Mutambala anakuwa ameshapanda, Juma Shabani ameshapanda, Kennedy Musonda.
Ndio. Kina Juma Shabani kama yes.
Kwa hiyo wanaleta mabalaa kule. Kina Khalid Aucho achezi mbali hapo, au Shua Boy, yeyote atakayepangwa hapo katikati.
Ndio. Kina Faridi Musa.
Faridi Musa, yule ambaye cheza yake sometimes kaka PlayStation hivi.
Yes.
Sometimes anazingua, sometimes yuko juu mno.
Ndio.
Fundi sana Farid Mussa.
Okay.
Umeshaona. Kwa hiyo wanne ni huyu Selimpilo Ngema. Yeye ameshapiga pasi 221. Anashika nafasi ya tano kwa pasi ni Mohamed Hamdi. Huyu ni kiungo katika timu ya Pyramids inayoshiriki ligi kuu ya kule nchini Misri. Yeye ameshapiga pasi 215 mpaka sasa. Kwa hiyo ndio top 5 ya viungo wanaonogesha eneo la kati kutoka katika timu zote 16, yani hawa top 5 wachezaji watano viungo wanaopiga pasi nyingi.
Ndio.
Kukumbusha tu, narudia tena, watazamaji wako hata kama wanaboreka na wakumbusha. Yannick Bangala Litombo anashika nafasi ya tatu, ameshapiga pasi 242 na katika hizo asilimia 75 kwenye eneo la upinzani sawa sawa na pasi 182.
Ndio.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani sana pia.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni rekodi za viungo ambao wamefanya vizuri katika mashindano ama katika kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi. Yanga Afrika wamemuingiza mmoja, Yannick Bangala Litombo amefanya vizuri, ameshika nafasi ya tatu kwa viungo ambao wamepiga pasi nyingi kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Fanya hivyo ili uweze kusafirisha mzigo wako kwa usalama na uhakika zaidi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.